Kwa majina naitwa David Mkondya, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Namtumbo. Kwa upande wa utekelezaji wa miradi, kwa sasa wilaya ya Namtumbo tuna jumla ya miradi mitano ambayo iko kwenye hatua za utekelezaji. Kwa maana tuna miradi miwili ipo kwenye ujenzi ambao unaendelea na miradi mitatu ipo katika hatua za manunuzi kwa maana ya ukamilishaji. Mradi wa kwanza tuna mradi wa maji Mgombasi ambao unatarajia kuhudumia vijiji vya Mgombasi, Mtumbati Maji pamoja na Nangero. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Elegance, na mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 11 na tunategemea ndani ya mwezi wa 10 au wa 11 uweze kukamilika. Mradi huu utahudumia zaidi ya wananchi 9,000 kutoka katika hivyo vijiji nilivyovitaja. Na kwa hatua ya utekelezaji mradi huu umefikia hatua ya asilimia 40. Mradi mwingine ni mradi wa maji Litola Kumbara. Huu ni mradi wa muda mrefu ambapo RUWASA unaendelea na ukamilishaji wake na hatua iliyofikia sasa hivi ni zaidi ya asilimia 95. Na kwa sasa tayari wananchi zaidi ya 7,000 wameshaanza kupata huduma ya maji. Lakini pia tuna miradi ambayo ipo katika hatua ya manunuzi kama nilivyosema. Tuna mradi wa maji Mchomoro, lakini pia tuna mradi wa maji Msisima na mradi wa maji Likusanguse. Miradi hii iko katika hatua ya manunuzi ya mkandarasi na tunategemea ndani ya mwezi huu wa 8 tuweze kusaini mikataba ili miradi ile iweze kuanza. Kwa hiyo miradi hii tayari bomba zake zishanunuliwa kama zinavyoonekana hapo nje, na mara baada ya taratibu za kusaini mikataba miradi hii itaanza utekelezaji mara moja. Kwa sasa kwa upande wa upatikanaji wa maji kwa maeneo ya vijijini ni zaidi ya asilimia 70, lakini kwa maeneo ya mjini ni asilimia 47. Lakini sambamba na hiyo, serikali bado inaendelea na jitihada ili kuweza kupunguza hali ya changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji maeneo ya mjini lakini pia na vijijini. Ndio maana katika bajeti ya mwaka huu tumetengewa zaidi ya bilioni 2.7 ili kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maji maeneo ya mjini pamoja na vijijini. Utaratibu upo kwa sasa kwamba kwa wale ambao wanahitaji kupata huduma ya maji majumbani wanafika katika ofisi za mamlaka ya maji. Kwa eneo la mjini tunayo mamlaka ya maji mjini inaitwa RUWASA. Kwa hiyo wanafika pale wanapewa utaratibu wa kuweza kuingiza maji ndani. Lakini pia sambamba na hiyo hata maeneo ya vijijini pia zoezi hilo linaendelea kwa ile miradi ambayo tayari ilishakwisha tekelezwa. Kwa maana sasa hivi hata maeneo ya vijijini mbali ya wananchi kuchota maji katika vituo vya umma, lakini sasa hivi pia wananchi wamepewa nafasi ya kuweza kuingiza maji katika majumbani mwao kupitia katika vyombo ambavyo vimeundwa kisheria ambavyo vinasimamia miradi husika.